Asante kwa kutupatia upendeleo wa pekee kukutanika katika siku ya leo, siku ya maombi. Tunaleta haja za mioyo yetu, tunaleta dhambi zetu, ukatusamehe na kutusafisha kabisa. Mtumishi wako ameshaomba kwa yale yaliyo mahitaji ya waja wako. Mengine Bwana nitaongezea, japo unajua kila hitaji la mwanadamu, unajua kila hitaji la aliyepiga goti lake katika ibada hii ya leo. Tunaleta kusanyiko hili mbele zako, tunaliinua kanisa hili mikononi mwako Bwana. Tunakusihi katupatie umoja, inua umoja wa kikanisa, kuanzia mchungaji, viongozi wote, wazee wa makanisa na wakuu wa maidara, pamoja na baraza lote la kanisa tunaliweka mikononi mwako Bwana. Umewapatia dhamana ya kuongoza kanisa hili kwa mwaka huu, endelea kuwa pamoja nao. Ukawapatie maono, ukawapatie njozi, ukawapatie Roho Mtakatifu atakayetuwezesha kuyatenda sawasawa na mapenzi yako. Dumisha upendo, mshikamano katika kanisa lako. Inua moyo wa maombi, inua moyo wa ibada, inua moyo wa kukutafuta wewe kila itwapo leo. Tunaleta pia familia zetu mmoja mmoja mikononi mwako Bwana, ukatusaidie na kutuongoza. Mipango yote ya kanisa iliyopangwa mwaka huu Bwana, sisi ni wapangaji tu, lakini wewe ndio unayejua, ukaitekeleze, kwa sababu shughuli kazi yako haijawahi kushindwa. Bwana, kainue watu watakaoinua kanisa hili, tukatekeleze mipango yote kwa utukufu wa jina lako. Kama ni uinjilisti ukafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Watakao ilipokea neno lako na kuingia kanisani waingie kwa wingi na wakadumu kuwepo kanisani. Tunamkabidhi hata mchungaji wetu wa mtaa pamoja na familia yake. Bwana, endelea kumbariki, ukampatie afya njema, ukampatie uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Anapokuwa akiliongoza kundi hili Bwana, mpatie maono, mpatie kibali kwa watakatifu wako. Na mchungaji pia atakayeenda kutoa neno jioni ya leo, tunamkabidhi mikononi mwako, akayanene yanayotoka katika kinywa chako. Lililo hitaji la kila mmoja wetu Bwana akaliguse, kwa sababu wewe ndiye unayejua. Bwana, katafsiri neno hilo, kila mtu akalielewa kwa namna tofauti, na likatubariki na kutubadilisha katika maisha yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukaendelee kutuongoza na kutujazia yale ambayo hatukuomba. Tunajua kwamba yupo Roho ajuaye kuomba kwa kuugua, akatusaidie kuomba na maombi yetu yakapate kibali chema machoni pako. Ndilo ombi letu tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Basi kwa wakati huu nitamkaribisha mchungaji anaitwa Pastor Kasitu. Napenda nitumie surname yake ya mwisho, Pastor Kasitu, kutoka Chuo cha Arusha. Yes. Karibu sana uzungumze na watoto wa Mungu na Mungu akutumie kadri apendavyo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanafuraha jioni ya leo? Punga mkono. Basi Mungu awabariki. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi ya kufika hapa kwa pamoja, ni kwa neema na fadhila zake. Lakini nipende kumshukuru mchungaji wa mtaa Pastor Wiso kwa majukumu yake ya kikazi. Bwana azidi kumtumia na kumbariki. Pende kushukuru pia wazee wa kanisa kwa jitihada zenu za kuhakikisha ibada hii inafanyika kulingana na mapenzi ya Mungu. Sio niwashukuru pia ambao mmefika hapa, mnafuatilia ibada hii na wale wote ambao wanafuatilia kupitia mitandao ya kijamii YouTube. Bwana aendelee kuwabariki. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo tunashukuru tumeanza kwa maombi na tutakuwa na maombi pia baada ya somo hili. Kama unaandika kichwa cha somo, andika siku ya ushindi. Siku ya ushindi. The day of victory.
Katika Zaburi ya 118 na mstari wa 24, niombe mwenyekiti wangu kama una Biblia hapo usome Zaburi ya 118 na mstari wa 24. Zaburi 118 mstari wa 24. Some
Zaburi 118 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana,
24. Ndio. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana,
tutashangilia na kuifurahia.
tutashangilia na kufurahia.
25.
Ishia tu hapo. Katika somo hili la leo, huenda wewe lisikuhusu, lakini nizungumze na yule ambaye amekata tamaa kabisa, amechoka na mambo. Ili somo linaweza likakuhusu kwa kiasi kikubwa. Katika Biblia Good News Translation anasema, this is the day of the Lord's victory, let us be happy and let us celebrate. Kwamba siku hii ni ya ushindi wa Bwana, tushangilie na kufurahia. Bwana asifiwe. Nataka nikupe habari njema ya kwamba siku hii ya leo Bwana anataka ifanye ya ushindi kwenye maisha yako. Wewe uliyechoka kabisa na mambo, choka kabisa na kukata tamaa, anasema is the day of Lord's victory. Tushangilie na kufurahia kwa sababu ni ushindi wa Bwana. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, huu ni ushindi wa Bwana. Hiyo ikae akilini, ni ushindi wa Bwana, ni ushindi wa Bwana. Katika somo hili nataka tu nikwambia kwamba kuna mambo ambayo umekuwa ukipitia mapito magumu, na huenda ukawa haufahamu ni nani alikuwa anapigana katika hiyo vita, au unapaswa umweke nani apigane katika vita yako. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 na mstari wa 4, nataka nikuonyeshe anayepigana katika vita hii ni nani katika vita hii. Na somo linasema siku ya ushindi, maana yake kuna vita inayoendelea. Nani anayepigana katika vita hii? Torati 20 na mstari wa 4. Isome.
Neno la Bwana linasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi.
Ndio? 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 Barikiwe sana msomaji. Katika Biblia ya New International Version nitakusomea, Kiingereza kimejaribu kuweka vizuri. Anasema, for the Lord your God is the one who goes with you to fight for you against your enemies to give you victory. Bwana asifiwe. Kwamba katika vita hii ni Bwana anayeenda kupigana. Bwana asifiwe. Anaenda na wewe, anapigana, alafu anakupatia ushindi. Haleluya. Unaenda naye vitani, mnaandamana naye. Biblia Kiswahili inasema akuandamae, maana yake anakwenda na wewe, lakini wewe hupigani, unakuwa kama mtazamaji. Anasema akishapigana, anasema anakupa ushindi, to give you the victory. Haleluya. Nataka uelewe kabla sijafika mbali, unapaswa utambue katika vita hii, vita ulionayo, Bwana ndiye anayepigana, lakini wewe anakukabidhi ushindi. Hivi kuna raha zaidi ya hiyo? Kwamba anapigana yeye, mimi naangalia, akimaliza kupigana anakupatia ushindi. Ni jambo ambalo la kushangaza sana, kushangaza sana. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuwa akikupigania kimya kimya kwa muda mrefu, lakini leo katika siku ya leo ya ibada ya Jumatano, Bwana anataka akupatie ushindi. Anaenda na wewe katika vita, anapigana, wewe unakuwa kama mtazamaji. Akishapigana anasema kwamba anakupatia ushindi, anakupatia ushindi. Rafiki yangu, kama umefikia hatua unafikiri ya kwamba kwenye hiyo vita unapigana wewe, you are wrong, unakosea. Ni Bwana ndiye anayepigana na wewe. Bwana ndiye anapigana na wewe.
Najua naongea na mtu ambaye anapitia katika mapito magumu ya kukata tamaa. Somo la leo, baada ya somo la leo, bado sijafika mahali nakotaka kwenda. Baada ya somo la leo utatambua kwamba Bwana ndiye anayepigana, lakini wewe unakabidhiwa ushindi. Haleluya! Ni habari njema kiasi gani! Katika Mithali 21 mstari wa 31, niombe msomaji unisomee Mithali 21 mstari wa 31, anasemaje?
Mithali 21 mstari wa 31, neno la Bwana linasema, farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
Ndiyo, ndiyo, anasema farasi huwekwa tayari kwa siku ya nini? Ya vita. Farasi kipindi kile ndo kilikuwa ni kifaa mojawapo cha kwenda nacho vitani. Leo unaweza ukafananisha labda na vifaru. Sasa anasema farasi anawekwa tayari siku ya vita, lakini anasema Bwana ndiye aletaye wokovu. Katika Biblia ya Good News anasema hivi ya kwamba you can get horses ready for the battle, but it's the Lord who gives us the victory. Ni kwamba farasi anaandaliwa, lakini anayeleta ushindi ni Bwana. Nataka nikupatie habari njema wewe ambaye umefika jioni ya leo. Huenda kuna vitu umeandaa, labda ni mtaji wako. Nataka nikwambie hauwezi ukakupa biashara. Labda ni elimu yako haiwezi kukupa kazi. Labda ni connection ulizonazo haziwezi kukupa kazi. Hivyo anasema ni vifaa tu ambavyo vinawekwa tayari, lakini Bwana ndiye anayekupa ushindi. Haleluya. Kila unachokitegemea kiweke kama farasi, kama tu farasi, lakini Bwana ndiye anayeleta ushindi. Kuna watu wanafikiria kwamba elimu yako na CV zako ndio zinaweza zikakupa kazi, lakini nakwambia hiyo ni kama tu farasi. Kuna watu wanafikiri kwa kujulikana na watu wengi atapata promotion, lakini nakwambia kwamba hiyo tu ni kama farasi. Kuna mtu mwingine anapambana na kesi, anafikiria kwamba mawakili watamtetea kwenye hiyo kesi, lakini hiyo tu ni kama farasi. Kuna mtu mwingine anafikiria kwamba katika changamoto anayopitia ya ndoa yake yupo anayemtegemea baba yake mdogo atamsaidia, lakini nakwambia anasema ya kwamba farasi huwekwa tayari kwa siku ya nini? Kwa siku ya nini? Lakini Bwana ndiye aletaye ushindi. Kila ulichokiandaa siku ya leo, na nakwambia kwamba hakiwezi kikakupa ushindi wowote, maana ushindi unatoka kwa Bwana. Haleluya. Rafiki yangu unayenisikiliza, nataka kwanza uelewe hii ikae kichwani ya kwamba ushindi ni wa kwako, lakini wewe upigane. Wewe ni mtazamaji kwenye hiyo changamoto, kwenye hilo jaribu unalopita, wewe ni kama mtazamaji, lakini Bwana ndiye atakayekupa ushindi. Huenda umekuwa ukipigana sana kwa muda mrefu na huoni matokeo yoyote, matokeo yote. Ndio maana somo la leo na nataka ikae akilini kwako hiyo ya kwamba Bwana ndiye anayepigana. Anasema ana fight for you, anapigana kwa ajili yako. Wewe umekaa tu unasubiri ushindi wa Bwana. Sasa nataka ufikie hatua uelewe ya kwamba ushindi ni wa Bwana. Vita inasimama na Mungu, lakini ushindi anakupatia wewe. The battle belong to the Lord, but the victory belong to you. Kuna watu anasema mimi na vitu vingi sana, anafikiri vitaweza kumsaidia. Nisikilize, mshahara wako huwezi kusaidia chochote, hauwezi. Connection, promotion unazozipata kwa watu haviwezi kukusaidia chochote, kwa sababu vita ni ya Bwana. Hivyo tu ni kama farasi. Katika Wakorinto, soma msomaji, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 55, hebu isome. Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 55, isome.
Wakorinto wa kwanza 15:55 anasema, ku wapi e mauti kushinda kwako?
Ndio, ndio. Kumbe kuna mapambano, kumbe kuna wakati mauti inafanya nini? Inashinda. Anasema ku wapi ewe mauti kufanya nini?
Kushinda kwako.
Ndio.
U wapi e mauti uchungu wako?
Endelea.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Ndio. Endelea.
Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa nani?
Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa nani? Ku wapi ewe mauti?
Kumbe wakati fulani mauti inashindana. Ndio maana unashangaa mauti huwa inamng'ang'ania mtu, inang'ang'ania mtu afe, huenda afe katika dhambi asiokolewe. Lakini nataka nikuambie jioni ya leo, kila mauti ambayo huenda imekuwa ikikuandama, kila changamoto itashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Itashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambia kwamba anasema tunashinda kwa kushinda kwa sababu ya Yesu Kristo. Rafiki yangu, kila mapito yanayokunyima usingizi, kila changamoto ngumu, chochote ambacho unapitia, kila mapito, lolote ambalo linakupa ugumu, na nikwambia kwamba Bwana atakupatia ushindi siku ya leo. Atakupatia ushindi. Na unaweza ukawa hujafikiria naelekea wapi. Na Bwana huu ushindi atauleta vipi? Nitakwambia kwa namna gani Bwana atauleta huu ushindi. Unaitazama kupitia mitandao ya kijamii na unayefuatilia hapa live, nataka nikuambia kwamba kila hatua unayopita, kila mapito, kila jambo linalokunyima usingizi, linakunyima furaha, linakukosesha amani, Bwana anasema atatupa ushindi kwa kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Wakati fulani mtu anasema, je, Bwana huwa anakuwa nami katika hilo jambo? Zaburi 120, Zaburi ya 23 mstari wa 4, niombe unisomee rafiki yangu. Zaburi ya 23 na mstari wa 4, some.
123.
Ndio.
Zaburi 123 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, nafsi zetu zimeshiba.
Ndio. Zaburi 23
Zaburi 23 mstari wa 4.
mstari wa 4.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Nijapopita kati ya bonde la nini?
sitaogopa mabaya,
Sitaogopa mabaya,
kwa maana wewe upo pamoja nami,
kwa maana wewe upo pamoja nami.
gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Naombeni mnisikize. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini?
Wa mauti.
Bwana yuko pamoja na nani? Acha mawazo kwamba kwenye changamoto hiyo ya kwamba Bwana hayupo.
Naam.
Bwana yuko na wewe. Haleluya. Yuko pamoja na wewe. Anasema geographical location hapo ni bonde la uvuli wa nini? Kwanza ni bonde la uvuli wa mauti, lakini anasema niko pamoja na wewe. Kila unalopitia linakunyima usingizi, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, katika kusimangwa unakosimangwa, Bwana yuko na wewe. Hata ukiwa jalalani, ukiwa umechoka, umekata tamaa, ni mgonjwa ulioshindikana, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Kuna mtu fulani anasema, kwa hiyo walipokuwa wanaandika barua ya kunifukuza kazi, Bwana alikuwepo? Ndio, alikuwepo pale. Maana anasema katika bonde la uvuli wa mauti niko pamoja na nani? Na wewe. Wazazi wangu walipokufa, nikabaki peke yangu yatima, ina maana Mungu alikuwa pamoja na? Anasema katika bonde la uvuli wa mauti niko pamoja na nani? Na wewe. Lakini anasema, je, wakati ndoa yangu inapitia misukosuko hii, Bwana alikuwa pamoja? Ndio, anasema katika bonde la uvuli wa mauti Bwana yuko pamoja na wewe. Kila hatua unayopita, kila step, Bwana yuko na wewe. Acha mawazo ya kwamba amekuacha, acha mawazo ya kwamba yuko mbali. Anasema Bwana yuko pamoja na wewe. Kwenye nini? Kwenye bonde la uvuli wa mauti. Haleluya. Ushindi ni wa Bwana. Acha mawazo, acha mawazo. Sema ina maana Mungu wanaponisimanga, yuko anaona. Ina maana wanapokuja wanawanga usiku kwenye nyumba yangu, yupo. Anasema yuko pamoja naye kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ina maana walipokuwa wanaandaa kuleta ajali kwenye familia yangu, alikuwepo. Anasema alikuwepo. Acha mawazo ya kwamba Bwana hayupo. Biblia inasema kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Sasa unajiuliza, kama katika haya yote Bwana yuko pamoja nami, kwa nini hajaja? Kwa nini bado napitia hii vita? Kwa nini bado nipo katika hii changamoto? Jioni ya leo nataka nikupe majibu. Kwa nini Mungu ananyamaza katika hiyo changamoto? Kwa nini ananyamaza? Kwa nini yupo kimya? Sikia, Bwana anasubiri mpaka akili yako ifeli ifike mwisho. Sasa andika haya yafuatayo. Jambo la kwanza, anasubiri Uwezo wako ufike mwisho. Uwezo wako ufike mwisho. Jambo la pili, anasubiri ujione ya kwamba umebaki peke yako. Anasubiri hicho kitu. Jambo la tatu, anasubiri vitu vyako unavyovitegemea, aidha uache kuvitegemea au viondoke. Na jambo la nne, uhisi kana kwamba amekuacha. Narudia, unapitia mapito magumu sana, yanakunyima usingizi, yanakupa uchungu. Wakati mwingine unaomba, unaona majibu hakuna. Nakwambia kuna mambo manne ambayo Bwana anaacha yatokee, ndipo anakuja kukupatia ushindi. Hey, narudia ikae kichwani. Hey, anasubiri uwezo wako ufike mwisho. Naposema uwezo wako ufike mwisho, unapokutana na changamoto unajitahidi sana kutumia akili yako kusolve, unashindwa. Sasa anasubiri uwezo wako ufike mwisho. B, useme ya kwamba I'm alone, nimebaki peke yangu. Lakini pia vitu vyako unavyovitegemea viondoke au viondolewe. Nne, uhisi ya kwamba amekuacha. Inapofikia wakati huu ndipo mtu anatamani afe, anatamani apate ajali, anatamani apoteze maisha. Inapofikia hatua unajihisi uko peke yako, kama uwepo wa Mungu haupo, Bwana huwa analeta ushindi. Ndio maana utashangaa mtu alikuwa anakaribia kujinyonga hatua za mwisho, kasahau kama Bwana yupo. Hapo Mungu anajitokeza, anakupa ushindi. Nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, Mungu akitenda bila haya mambo kutokea, wengi huwa tunahisi ni kwa uwezo wetu na vitu vyetu. Unasahau kabisa kama ni Bwana. Na ndio maana Bwana anaacha uwezo wako ufike mwisho unavyovitegemea. Sikia nikwambie, Mungu anathamini fellowship kati yetu na sisi kuliko vitu unavyovitegemea. Yaani yuko lazima aondoe vyote unavyovitegemea ili ubaki umesimama na Yesu. Haleluya. Anasubiri. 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 Kuna kitu unakitegemea, ndio maana bado hajaja. Kuna mawakili unaotegemea kushindia hiyo kesi. Kuna mtu ambaye umemweka, huenda mume wako unategemea atakusaidia. Kuna watu ambao unafikiria kwamba watakupa mtaji, ndio unaowategemea kichwani. Kuna bosi ambaye unafikiri atakupigia simu. Sikia nikwambie, Bwana anasubiri mpaka vile vitu unavyovitegemea kabisa viondoke. Kuna mambo Mungu anayaruhusu yatokee kwenye maisha yetu. Sio kwamba anafurahia, lakini anataka tutambue ya kwamba rafiki wa kudumu, permanent friend, ni Mungu peke yake. Haleluya. Ni Mungu peke yake. Kila ulichonacho kinaweza kuondoka na kukuacha peke yako, lakini Bwana anasema kwenye bonde la uvuli wa mauti yuko pamoja nawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati hayo mambo yanatokea, hayo maneno niliyokutajia, wakati hayo mambo yanatokea, Mungu anasubiri yatokee yote manne ndipo aje. Sasa wakati hayo mambo yanatokea, Mungu anapokuwa amenyamaza, wakati huo utasikia sauti ya adui. Hapo shetani anapata nafasi ya kuongea. Alijifanya ndoa yake nzuri iko wapi? Alijifanya na gari nzuri iko wapi? Masimango, kejeli, vicheko. Unajiuliza Mungu yupo? Ndio, anaangalia, anatazama, anasubiri mambo manne yatokee. Maana huenda kuna mtu unamtegemea, kuna jambo unalitegemea, kuna elimu unaitegemea. Anasubiri hayo yote yaondoke. Wakati huo unaona sauti ya Mungu imekaa kimya. Wakati huo ni sauti ya adui ndio inakwambia wewe huwezi. Unapoomba maombi yako yaweze kusikiwa, wewe ni mzambi. Vicheko, kejeli, masimango, kila sauti utaisikia, sauti za kejeli. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa unasemwa mpaka unapostiwa kwenye mitandao ya kijamii, masimango. Wakati huo Bwana amenyamaza, anasubiri mambo manne yatokee. Kuna vitu unavyovitegemea uone kwamba vina msaada, ufike hatua useme niko peke yangu. Ngoja niwaambie rafiki zangu, usifikiri yanapotokea hayo mambo Mungu hayupo. Mungu yuko na wewe. Haleluya. Takayowekea kichwani, Mungu yuko na wewe. Mambo manne hayajatokea, huenda hajaja hata leo, maana kuna kitu unakitegemea kichwani. Mungu anataka akitenda, ukikaa ukitafakari unasema ni Bwana ndiyo aliyetenda. Haleluya. Ukiangalia Kila sehemu ulipokuwa unaona msaada hauoni, unakaa peke yako, unasema ni Bwana ndiye aliyenishindia. Lakini kabla Bwana hajaja kukupa ushindi, sauti ya adui tasemwa sana. Hajaolewa na miaka 35. Unashangaa hata mzazi wako shetani anaweza akatumia hicho kinywa kukuambia we ukoje, una nuksi. Sikia nikwambie, unasema Mungu anaacha. Ndio anaacha, maana anasubiri ifike hatua uone kana kwamba uko peke yako. Hapo huwa anaandaa ushindi. Ndio maana nimesema siku ya leo ni siku ya ushindi, maana kuna baadhi ya watu leo Bwana atawapatia ushindi. Haleluya. Bwana atakupatia ushindi, atakupatia ushindi. Ngoja niwaambie, Mungu hata yeye wakati fulani huwa ananyamaza. Usifikiri ni wewe. Kuna Wakristo wengi leo tunataka tukipitia kwenye matatizo tusikie Mungu anasema nini. Ngoja nikwambie, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Goliati kwenye Biblia kwa Wamisri. Walipokuwa wanataka kupigana na taifa la Israeli, Goliati alitokea akasema kwenye bonde la Ela, huku mlima huku mlima katikati, akasema leteni mtu mmoja kwenu, leteni na mtu mmoja kwetu, tukipigana watakaoshinda ndo watawatumikisha wenzao. Sasa Biblia inasema kwamba Goliati alikuwa ndani ya siku 40 anamtukana rais ambaye alikuwa ni Sauli, anatukana majeshi, anamtukana na Mungu wa mbinguni. Anasema asubuhi na jioni anamtukana mpaka nani? Lakini Mungu alikuwa amekaa kimya. We nani ambaye unataka ukipitia tu changamoto kidogo usikie Mungu anasemaje, na wakati hata yeye huwa anatukanwa anakaa kimya siku 40 Mungu anaacha. Ngoja niwaambieni, siku za matatizo na vita ni nyingi sana, lakini siku ya ushindi ni moja tu. Haleluya. Jana na jioni Goliati anamtukana Mungu, Mungu amenyamaza. Anamtukana rais, anatukana majeshi, Mungu amefanya nini? Kuna wakati Mungu ananyamaza. Usishangae kama Mungu mwenyewe alitukanwa, alikuwa na uwezo wa kumwangusha yule Goliati siku ya kwanza tu alipotukana, lakini Mungu alinyamaza siku ngapi? 40. Siku ile ambayo Bwana akamwandaa Daudi, Israeli walipata ushindi kwa siku moja, lakini walipitia kwenye changamoto siku 40. Na nikwambia kwamba siku za matatizo ni nyingi sana, kusimangwa, kupitia magonjwa, changamoto ya kazi, changamoto ya ndoa inaweza ikapita hata miaka 10, lakini siku ya ushindi huwa ni moja tu. Haleluya, ni moja. Ndio maana mtu anasema, anaenda kwa mchungaji anasema hivi, matatizo yangu yote haya yanaweza kaombewa siku moja yakaondoka? Ndio, kwa sababu siku za mapito ni nyingi, lakini siku ya ushindi ni moja tu. Kwa hiyo Bwana huwa ananyamaza wakati fulani, ili ya kwamba ifike hatua useme ya kwamba huu ushindi niliopata sio mimi, ni Bwana aliyenipatia ushindi. Rafiki yangu, Mungu anaponyamaza sio kwamba amekuacha. Sio kwamba amekuacha. Bado kuna vitu unavitegemea. Bado kuna watu unaona ndo kila kitu kwenye maisha yao. Hata wasipokupigia simu haukai na amani. Vitu vikiondoka vyote. Ngoja nikwambie, sio elimu yako na CV inayokupatia kazi. Sio ujuzi wako wa kuongea utakao kupatia connection. Bwana ndiye analeta ushindi. Vyote ambavyo unahisi kana kwamba vinaweza kukusaidia, vichukulie kama farasi, silaha za vita, lakini Bwana ndiye aletaye ushindi. Haleluya, haleluya. Bwana ndiye aletaye ushindi. Ngoja niwaambieni hapo, naenda kumalizia somo langu. Wakati fulani nikiwa mkoa wa Katavi, tuko nyumbani pale kwa mwaka 2019. Mama mmoja alikuwa ni mpangaji wetu, akawa anaona tunafanya ibada kila siku kila siku. Siku moja akasema, akamwambia mamangu, je, ninaweza kushiriki ibada na nyie? Tukamwambia karibu karibu, hatukataza. Mume wake alikuwa ni mganga, mume wake alikuwa ni mganga. Akaja siku hiyo kwenye ibada. Tumefika pale tumefanya ibada. Tukasema tuombee nini? Yule mama akusema hitaji lake. Kwa nini akusema? Aliona ametumia muda mrefu kwenda kwa waganga hospitalini kwenye kuombewa, limeshindikana. Kwa hiyo alikuwa ameshakata tamaa. Aliyosema tu, ninaomba tu mniombee biashara zangu ziende vizuri.
Tukapiga magoti tukaomba. Tuliomba ombi tu la kawaida kwa sababu tuliona hakuna haja ya kuombea mambo mengi. Baada ya kuomba, yule mama kumbe alikuwa na vita ya siku nyingi. Tukashangaa mtu kalipuka na nguvu za giza. Analushwa kwenye zana mbalimbali. Mtu anapiga, hakuna aliyeweza kumshika. Hata mimi sikuweza. Tukamwacha, tukawa tunamwambia tu Mungu msaidie asiumizwe. Rushwa, rushwa, rushwa. Tukamshukuru Mungu. Baada ya kumaliza tunamuuliza mama, vipi, mbona hatuelewi? Akasema namshukuru Mungu, sikulitaja hili lakini nashangaa huenda Mungu alipanga leo iwe siku yangu ya ukombozi. Nilikuwa ninaumwa kiuno kwa muda wa miaka 11, siwezi kuinama, siwezi kula dagaa na kuna baadhi ya mboga siwezi kula. Tukamuuliza, kwa sasa unajisikiaje? Anasema najiona niko huru. Anapiga mazoezi ya kuinama na kuinuka. Alipitia changamoto kwa muda wa miaka 11, lakini Bwana akampa ushindi siku moja. Wakati ambapo hata muombaji hajui, yeye mwenyewe hajui. Yaani ifike saa uone ya kwamba hakuna kinachoweza kukusaidia, Bwana huwa anajitokeza na kukupa ushindi. Kwa tukio lile tulisema ya kwamba Bwana ndiyo kampa ushindi. Sasa alivyokuwa anaruka vile, mume wake alikuwa kule ndani, nimekwambia ni mganga, akajua mtu kaumia, kwenda akaanza kumkagua. Pamoja na kurushwa kote ambako shetani alimrusha, hakuwa hata na alama moja aliyochubuka. Haleluya. Sasa kwa sababu yule ni mganga amwamini Mungu, akasema hapana, mimi mpaka nishuhudie asubuhi. Akashuhudia asubuhi mke wake anaweza kuinama. Akasema hapana, hapa siamini, naleta mboga ambazo zinakushinda. Yule mama akala paka zile mboga. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku moja tu Bwana huwa anaiandaa kwa ushindi. Huenda kuna mtu umepitia mapito magumu sana, Bwana anataka kukupa ushindi leo. Haleluya. Mapito magumu, umekata tamaa, unajiona uko peke yako, upati usingizi, una mawazo. Na kuambia changamoto yako inaweza ikalast for 10 years, hata miaka 20, lakini siku ya ushindi Bwana huwa anaiandaa moja. Haleluya. Tusome fungu hapa moja. Kitabu cha Warumi 8:37 hadi 39. Hilo ni fungu letu la mwisho. Lisome msomaji.
Warumi 8:30 na
7 hadi 39.
neno la Bwana linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndiyo. Wala ndiyo. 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 Ulio katika Kristo Yesu. Anasema zaidi ya yote tunashinda, zaidi ya kushinda kwa sababu ya Yesu Kristo. Na kutangazia habari njema, wewe unayetazama kupitia mitandao ya kijamii, wewe unayefuatilia ibada hii live, ya kwamba ushindi anao Bwana anataka kukabidhi. Haijalishi ni kwa muda mrefu yamekuumiza kichwa, umekata tamaa, umeona Mungu hayupo, Bwana amekuandalia siku moja tu ya ushindi, the day of victory. Vita ni ya Bwana, lakini ushindi anakupatia wewe. Jambo gani ambalo kwako limekuwa mapito magumu, huenda mpaka leo Mungu hajaja, maana bado kuna connection unazitegemea, bado kuna watu, bado kuna mali zako, kuna wanandugu. Huenda unamtegemea mme wako, huenda unamtegemea mke wako, huenda unategemea viongozi. Huenda mwingine anasema nina marafiki wachungaji, hii changamoto yangu itaisha. Mpaka ifikie hatua utambue ya kwamba kila ulicho nacho ndani ya uwezo wako au nje ya uwezo wako hakiwezi kukupa ushindi, ila Bwana atakupa ushindi. Haleluya. Wangapi Bwana unatamani Bwana akupatie ushindi kwa jambo unalopitia? Punga tu mkono hapo ulipo. Bwana atakupatia ushindi. Mwambie rafiki yako hapo ulipo, mwambie vita ni ya Bwana, mwambie lakini ushindi ni wa Mungu. Ni furaha gani kiasi hicho? Wakati fulani kwa wale wanaofuatilia, bwana mmoja alikuwa anaitwa Tyson aliingia kupigana na mtu mmoja. Alipopigana katika ile vita, akamwahidi mke wake ya kwamba nitakupatia mkanda ule utakaotoka. Wakati anapigana Tyson, yule mke wake anashangilia tu, anashangilia ili ya kwamba apate hiyo zawadi. Na baada ya kushinda, Akampatia yule mke wake yule mkanda. Lakini mke wake alikuwa pigani, yeye alikuwa ni mtazamaji. Aliyekuwa anapigana mwingine, yeye alipewa tu ushindi. Nataka nikwambia kwamba katika vita inayoendelea kwako, wewe ni watchman, wewe ni mtazamaji, lakini Bwana ndiye aletaye ushindi. Farasi huandaliwa siku ya vita na kila chochote kinaweza kaandaliwa, lakini Bwana ndiye anayeleta ushindi. Ni mapito gani ambayo yamekuliza? Ni mapito gani ambayo yamekupa usingizi? Unakosa kabisa hatamu ya kula chakula. You give up, umekata tamaa. Siku hii ya leo kuna watu Bwana anatamani awapatie ushindi. Haleluya. Mungu abariki sana neno hili. Niseme hivi, kuna mambo mengi ya kuombea kwa kanisa hili, kiwepo shule nayotamani ijengwe, uongozi wa kanisa, muamko wa kiroho, uamsho. Ngoja niwaambieni, chochote mnachotaka kukifanya, msitegemee kwamba fedha zitafanikisha. Connection za serikali, watu fulani maarufu, hivyo haviwezi kuwapa ushindi. Yuko mmoja, Bwana aletaye ushindi. Hizo ni farasi tu. Tamani jioni ya leo nitoe wito wa pekee. Kuna mtu anapitia jambo gumu, mapito magumu sana, kata tamaa kabisa. Huenda kuna vitu kwa unavitegemea, unaona havipo. Kuna sehemu ulikuwa unaona ya kwamba hapa nitapata, lakini giza. Natamani siku ya leo Bwana akupatie ushindi. Simama. Nina wito wa pili. Mimi sijui, lakini Bwana ndiye anayefahamu. Sikiliza wito huu kwa makini. Kuna mtu kabisa alikata tamaa kwa jambo fulani kwenye maisha. Mtu anajiuliza, mbona nina kila sababu za kuoa lakini nakosa mchumba? Nina kila sababu za kuolewa. Mungu amekupatia mwili mzuri lakini hakuna. Ngoja nikwambie, Bwana ndiye huwa analeta ushindi. Nina wito wa pekee sana. Nataka mtu mmoja au wawili. Kuna jambo lilikatia tamaa kabisa. Mpaka sasa umesema Bwana, hilo niliacha hata kuliombea, maana niliona limekuwa gumu. Natamani leo Bwana akupe ushindi. Utapita mbele, utasogea mbele. Wakati huo tunaimba wimbo namba 120, wakati watu hao wanapita mbele. Wenda ni ugonjwa, fanya haraka. Wenda ni jambo fulani umelikatia tamaa kabisa. This is a day of victory. Wa Yesu nikae karibu pale pana chemchemi ya kuponyaza pale. Siangalie macho ya watu. Wewe ndio unajua vita unayopitia. Wewe ndio unafahamu kinachokusibu ndani ya moyo. Wewe ndio unayefahamu kinachokunyima usingizi. This is the day of victory. Bwana taka kupatia ushindi
Sifa yangu
kwa maisha
karibu msalaba nalitetemeka, pendo kaniona likani rehemu pale msalaba
Niombe mzee mmoja wa kanisa aje hapa mbele. Mzee mmoja wa kanisa aje hapa mbele. Pale
Wake.
Uo.
Huo ni sifa yangu kwa maisha yote.
Bwana Yesu asifiwe. Wala sisi hatuwezi kukupatia ushindi, mimi wala mzee wa kanisa, ila ni Bwana ndiye atakayekupa ushindi. Mimina moyo wako kwa Bwana, mwambie Yesu, wala sio mchungaji, wala sio mzee wa kanisa, ni wewe ndiye unayeleta ushindi. Mueleze Bwana mapito yako, maana alikuwepo anaangalia, alikuwa ameandaa tu siku moja ya kukupa ushindi. Mzee wa kanisa, nitaomba kwa ajili ya watu, utaomba kwa ajili ya kanisa kwa ujumla na mipango yake. Basi mahali popote ulipo, kama unaweza kupiga magoti, piga magoti tuombe. Huenda umefika hapa mbele, ni mgonjwa, kuna jambo linakusumbua ndani ya mwili wako. Wakati napoomba, tanyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumetambua ya kwamba katika vita wewe ndiye unayepigana kwa ajili yetu, lakini ushindi unatupatia bure. Ni raha gani, ni furaha gani ya kwamba hatupigani sisi, ni wewe unapigana. Watoto wako wamepita hapa mbele, wana mapito, wana changamoto, we Bwana unazijua kila mapito ambayo yameumiza kichwa watoto wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo leo yashindwe milele. Kuna mmoja hapa amepita, Bwana ni mgonjwa, kanyoosha mkono. Tunaamuru kwa jina la Yesu Kristo, huo ugonjwa ambao umekutesa, wenda maumivu ya tumbo, wenda kichwa, unafahamu wewe na Bwana anajua. Malaika wa Mungu achilia moto usio wa kawaida. Asante Yesu, maana uponyaji wako unapita. Nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka. Baba, huenda mapepo yalishika changamoto za watoto wako leo, kwa sababu wewe ndio unaleta ushindi. Kila nguvu ya giza, kila roho ya kichawi iliyosimama kwa watu hawa, roho ya mpinga Kristo, roho ya kiganga, roho ya kushindwa kuendelea, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, shindwa tangu leo. Bwana, wape ushindi watoto wako. Kila mwenye mapito magumu mpatie ushindi. Kila mwenye mapito yanayomkosesha usingizi, amekata tamaa, Bwana mpe ushindi, mpe ushindi, mpe ushindi, mpe ushindi, mpe ushindi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru maana umewapatia ushindi na wanatoka wakiwa wameshinda na wanaamini wamepokea ushindi katika jina la Yesu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi katika ibada ya jioni ya leo. Tunaamini ya kwamba watu wako wote tumepokea ushindi pamoja na wewe. Ibada hii ambayo imekuwa jioni ya leo ikawe baraka kwa kila mmoja aliyehudhuria hapa na hata wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Endelea kuwabariki na upokee ushindi katika mambo yao waliowafunga. Tunaamini ya kwamba ujumbe huu umekuja kwa wakati maalum.
Amen.
Hata katika mambo yetu ya kanisa tunaamini ya kwamba tumepata ushindi kwa jioni ya leo.
Amen.
Tunao ujenzi wa shule ambao uko mbele yetu. Tunashukuru kwamba umetupatia kiwanja kile, bado huo ni ushindi. Lakini vile vile Bwana, tuna maandalizi ya makambi ambayo yako mbele yetu. Tunaamini ya kwamba nayo utapatia ushindi kwa kishindo. Hata katika kumalizia ujenzi wa kanisa, Bwana, tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Lakini zaidi ya yote Bwana, tunaomba kwa tupatie umoja na ushirikiano, na tuungane wote tumalizie kazi hizi ambazo umetupanga tufanye katika mwaka huu. Tunao kutenga kundi lile la Lwatara.
Tunaamini ya kwamba Bwana, hebu Bwana kama ulivyo tupatie tarehe na tukalisimike likaweze kuwa kanisa ambalo linajitawala katika mwaka huu. Tunaamini ya kwamba hata yale ambayo tujazungumza lakini ni mahitaji yetu Bwana kwa kanisa lako, tunaomba ukatupatie sawa sawa na mapenzi yako. Bariki mchungaji ambaye umepitishia ujumbe wake jioni ya leo na tumebarikiwa kupitia kijana huyu. Tunaomba ukaendelee kumbariki hata yeye katika masomo yake, akamalize vizuri na atoke akufanyie kazi.
Amen. Amen.
Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana na tubariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninatumaini tumebarikiwa. Mungu akubariki sana Pastor Benjamin Kasitu. Sasa nikaribishe mzee wa kanisa kwa matangazo tunapohitimisha. Mzee wa zamu, karibu. Mzee wa zamu,